Manispaa ya Magharibi A imeanzisha mradi wa matofali katika manispaa hiyo uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 122 kwa lengo la kusaidia wananchi na kurahisisha utekelezaji wa miradi mingine inayoendelea katika manispaa hiyo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa manispaa hiyo ndugu Mbaraka Hassun katika kikao cha ripoti ya utekelezaji wa robo ya nne ya mwaka wa fedha 2021 na 2022 kilichofanyika leo Agosti 3 katika ukumbi uliopo katika ofisi za manispaa hiyo.
Mradi wa kwanza ni kuanzishwa kwa kampuni ya baraza yenye jina la West Municipal Council Company Limited, kampuni ambayo itajihusisha na masuala mbalimbali ikiwemo na ujenzi na shughuli mbalimbali ambazo zinazoanzishwa katika sheria ndogo ndogo za kampuni hiyo, yani Memorandum and Article of Association. Kampuni hii itasaidia katika kutekeleza kazi mbalimbali za baraza, pia itaweza kushiriki katika kushindania zabuni mbalimbali. Kampuni imeshakamilisha hatua zote za awali za usajili wake ambao umekamilika tarehe 2 Agosti, yani jana.
Kama inavyoeleweka kwamba kwa mujibu wa sheria kifungu cha 70C kinaeleza mapato ya ndani ya baraza yanatokana na uwekezaji wa miradi pamoja na kufanya biashara. Hivyo, kutokana na kifungu hicho inaonyesha wazi kwamba Baraza la Manispaa Magharibi A lina jukumu kubwa la kusimamia na kukusanya mapato kupitia vyanzo mbalimbali na kuona ipo haja ya kuibua na kuongeza chanzo kipya cha mapato ambacho ni kiwanda cha matofali kilichopo katika eneo la Kijichi ili kuweza kufikisha lengo na azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa vile mradi huu haukuwa katika mpango kazi wa afisi na kama ilivyoridhiwa na baraza lako la kumpa mamlaka mkurugenzi kuingia katika mkataba, Secretariat imefanya mazungumzo na kampuni inayoitwa Zansky Company Limited inayopatikana Mwera na kuingia mkataba wenye makubaliano ya gharama ya shillings milioni 127,763,000 ambazo zimetumika kwa matengenezo mbalimbali ya kiwanda mpaka hapo kilipofikia.
Mara baada ya kusikiliza ufafanuzi wa mradi huo, sasa karibu kusikiliza ripoti kutoka kwa wajumbe waliohudhuria katika kikao hicho.
Kamati inalipongeza baraza kwa kuvuka lengo la makusanyo kwa kuwa baraza lilikadiria kukusanya Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 200 na kufanikisha kukusanya Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 203 360 956 sawa na 100%.
Division ya Afya na Mazingira ilifanya operesheni ya kuondoa taka katika majaa ambapo jumla ya majaa 11 sawa na tani za taka 1975 zilifanikiwa kuzolewa katika operesheni hiyo. Aidha, Mheshimiwa Mstahiki Meya, division imefanya jitihada katika kusimamia non-government organizations ambazo inafanya usafi katika mabarabara, katika barabarani, usafi wa barabarani kutoka Amani Tigo hadi kwa Nyanya. Lengo ni kuona kuwa kikundi hicho kinafanya usafi inavyotakiwa. Mstahiki Meya, katika kikao hicho cha tarehe 20 mwezi wa 6 2022 kimeibua maazimio mbalimbali, miongoni mwao ni haya yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu maalumu kwa wananchi ili waweze kuwa na uelewa juu ya swala la ubinafsishaji. Aidha, elimu hiyo ifafanue utaratibu kwa kupeleka taka katika slabi zilizo katika shehia husika. Aidha, pia wajumbe walishauri kuwepo kwa usafiri maalumu kwa kamati kwa lengo la kufuatilia na kukagua utaratibu wa ukusanyaji na uchukuaji wa taka sambamba na kusikiliza changamoto na mafanikio yatakayoibuliwa katika ubinafsishaji huo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hatua ya utekelezaji wa mradi wa ubinafsishaji wa taka unaanza katika shehia tatu ambapo matarajio kazi itaanza baada ya kujazwa mikataba kwa vijana watakaoshirikiana na kampuni hiyo.
Kitengo cha sheria kimeweza kufuatilia na kukamilisha kanuni ya tozo ya huduma ya Baraza la Manispaa 2022 na kuweza kutoa elimu kwa jamii katika shehia tatu ikiwemo Kihinani, Bububu, Chemchem na Kikangoni. Mbali ya hivyo, pia kitengo cha sheria kinaendelea na uandaaji wa mikataba pamoja na mwenendo wa kusikiliza kesi na kutoa ushauri kisheria kwa wananchi wake. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Naomba nihitimishe ripoti hii kwa kusema kwamba Kamati ya Sheria na Utawala inawajibika na itaendelea kuwajibika kwa kutekeleza majukumu yake ili kuweza kufanikisha na kuleta maendeleo endelevu juu ya ubora na utoaji wa huduma kwa jamii.
Mtazamaji, lengo la kikao hichi ni kujua namna serikali kuu kwa kushirikiana na manispaa inavyofanya kazi na kuboresha utekelezaji wa utendaji kazi wa miradi mbalimbali iliyopo katika manispaa hii ili kuzidi kusaidia wananchi na kukuza uchumi. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.